Ni siku nyingine tena ya kipekee ambayo tunaenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu ambao unasema ya kwamba vita ulionayo ni kwa ajili ya kile kitu ambacho umekibeba. Vita ulionayo ni kwa ajili ya kile kitu ambacho umekibeba. Hakuna mtu ambaye anaishi bila vita, na kila moja moja kuna vita ambayo ameibeba, na vita yako ni tofauti na vita ambayo mwenzako ameibeba. Katika somo letu la leo tunataka kuangalia vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana katika maisha yako ya siku ya leo ambayo unaishi. Cha kwanza kabisa ni kujua nini maana ya vita. Ukishajua nini maana ya vita, lazima utambue ya kwamba kwa nini vita inatokea. Na ukishajua kwa nini vita inatokea, na kitu cha tatu cha msingi, lazima ujue ya kwamba namna gani ya kushinda ile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua namna gani ya kushinda vita, tayari utakuwa na ukombozi katika maisha yako. Cha kwanza tunapozungumza kuhusu vita, vita ni mgogoro ambao unainuka baina ya pande mbili. Ule mgogoro ambao unainuka tayari huwa ni vita, na vita hadi inatokea tayari kuna mtu mwenye shaianzisha ambao ni mwovu. Shetani anaanzisha vita kwa mwanadamu kwa kupinga kile kitu ambacho mtu amekibeba. Hiyo ndio maana ya vita. Kwa vita inapotoka kama mgogoro, tayari shetani mwenyewe anachochea ule mgogoro kwa ajili ya kupinga kile kitu ambacho umekibeba. Na kushajua maana ya vita, kwa nini vita inatokea na kwa nini katika maisha ya mwanadamu vita inakuwepo. Vita shetani huinua kupinga migogoro ambayo shetani anainua, inapinga ile kusudi ambalo umelibeba. Na kitu ambacho mwanadamu anakibeba ni kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake aweze kuliishi. Ile kusudi ambalo liko ndani yako ndio kitu ambacho shetani anakipinga sana, na ndicho kitu ambacho umekibeba kinapelekea ile vita ambayo unapigana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushajua namna gani vita inatokea na kwa nini vita inatokea. Inatokea kupinga kusudi ambalo wewe umelibeba. Na kitu ambacho kinafanyisha vita itokee ni kupinga lile kusudi. Ukiangalia Mwanzo ile 37 mstari wa 5 utaona kwamba Yusufu anaota ndoto, anawajuza ndugu zake, nao wakazidi kumchukia. Tazama tayari alipoanza kuota ndoto, nao ndugu zake wakazidi kuanza kumchukia kwa sababu ile ndoto ambayo aliota. Tayari vita ikaanza kuinukia mahali pale. Kwa kile kitu ambacho umekibeba, ndipo shetani anaingiza migogoro katika kile kitu kiweze kupingwa vita. Tazama alipoota ndoto tayari akamchukia. Mstari wa 8 unasema kwamba akamuuliza, je, wewe utatutawala sisi? Je, wewe utatumiliki sisi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile vita tayari ilikuwa imeinuka, migogoro ikazidi kuonekana, wakazidi kumchukia. Tazama Yusufu anachukiwa na ndugu zake. Pale ndo vita ilipoanzia, walipojua kwamba kitu gani amekibeba, kitu gani ambacho amekibeba katika maisha yake ambayo ni kusudi la Mungu kwake. Kwa hiyo na wewe kuna kusudi ambalo umelibeba ambalo imekuwa ni changamoto kwako, ambayo inaonekana unapigwa vita na ndugu zako katika jamii, wewe ni kazini, kuna kitu ambacho umekibeba ndani mwako, kuna kusudi ambalo umelibeba katika maisha yako, ambayo hilo kusudi Mungu ameweka ndani yako uweze kuliishi. Nilo kusudi Mungu ameweka ndani yako uweze kuliishi. Ndio maana shetani anapiga vita sana ile kusudi, kwa sababu anajua kwamba kile kitu ambacho umekibeba ni kitu cha msingi sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushajua kwamba kuna kitu umekibeba na shetani anajua kwamba kuna kusudi ambalo liko ndani yako. Kwa anainua migogoro kupinga lile kusudi. Hapo ndio vita iwe inaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu cha tatu ni namna ya kushinda vita. Vita ipo, imeshaanzishwa na mwovu na lazima tushinde, kwa sababu yeye mwenyewe Yesu Kristo alishinda. Yeye Yesu Kristo, tazama, anashinda vita. Kwa nini Yesu Kristo alishinda vita? Kwa na sisi lazima tushinde vita kwa namna yote ile. Kusudi la Mungu kwako lazima litaenda kutimia, kwa sababu utaenda kujifunza namna gani uweze kushinda ile vita ambayo unayo hadi sasa. Kuna vita ambayo tayari unashapigana nao, unaona kabisa uwezi, lakini nikwambie katika siku ya leo ambayo unasikiliza ujumbe huu ya kwamba utaenda kupokea nguvu ambayo itakufanyia kitu kikubwa sana katika maisha yako, utaenda kushinda ile vita. Kitu cha kwanza, uweze kushinda vita, lazima udumu katika maombi. Mtu aweze kushinda vita, lazima adumu katika maombi. Tazama Yesu mwenyewe alikuwa akiomba. Tazama anafunga siku 40 anaenda nyikani. Hakuenda nyikani kwa sababu tu alienda, kwa sababu alijua kwamba kuna vita ambayo iko mbele. Kwa sababu Yesu Kristo anabeba ukombozi. Kila kitu ambacho amekuja kukomboa hapa duniani katika ulimwengu huu, Yesu Kristo amebeba ukombozi. Na katika ukombozi ambao ameubeba tayari anakuja duniani.
Na alipokuja duniani tayari kusudi lake ambalo alikuwa amelibeba ni kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Ndio maana alikuwa anajua kabisa kabisa kitu ya kwanza adumu katika maombi. Ndio maana alidumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba katika Wafilipi 4:6 ya kwamba ukisoma utaona ya kwamba neno la Mungu linazungumzia msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba na kufunga, na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Kwa haja yako ipeleke mbele za Mungu. Ile vita ambayo unaona iko kwako ni ngumu, nenda mbele za Mungu, utaenda kushinda ile vita. Na kitu cha pili ili uweze kushinda vita ni kujua nani aliyeko upande wako. Watu wengi katika vita tumeshindwa kwa sababu hatujajua nani aliyeko upande wetu. Ukishajua nani aliyeko upande wako, ukishajua nani aliyeko upande wako ambaye amesimama upande wako, tayari ile vita inaenda kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Ile vita inaenda kushinda kwa sababu utajua nani aliyeko upande wako. Cha kwanza lazima ujue nani aliyeko upande wako ni nani. Ukishajua kwamba Mungu aliyeko upande wako alishinda, na utaenda kushinda vita. Ukisoma katika Wafalme wa Pili ile sura ya 6 mstari wa 15 utaona ya kwamba tazama asubuhi na mapema yule mtumishi, yule mfanyakazi wa mtumishi wa Mungu, yule ambaye alikuwa mtumishi wa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ambaye alikuwa ni Elisha, aliamka asubuhi na mapema, tazama anatoka nje, watu wamezunguka katika kile kilima na magari na mafarasi. Tazama katika hali ile akaogopa, akaenda mbele ya mtu wa Mungu ambaye alikuwa ni Elisha, akamwambia, mtu wa Mungu, ole wetu sisi tutafanya nini? Tutafanyeje? Tazama kikosi kimezingira katika kilima hiki. Elisha kwa sababu alikuwa anajua nani aliyeko upande wake, tazama akamwambia neno ambalo ni neno kubwa sana, ambalo ni neno ambalo ni zito, ambalo linakutia moyo, ambalo ni neno ambalo lina nguvu ndani yake. Akamwambia kwamba usiogope. Tazama ambao unawaona huko upande huu, sisi ambao uko upande wetu ni wakubwa sana. Sisi ambao jeshi ambao uko upande wetu ni kubwa sana kuliko ile jeshi ambalo unaliona. Ndipo Elisha akamwomba Mungu akamfungua macho. Tazama Mungu alipomfungua macho akaona kuna gari, kuna magari ya moto, kuna farasi, kuna vifaa vimezunguka katika eneo hili ambalo wamekaa wao. Akaona vitu vingi vimemzunguka Elisha, hadi naye akaogopa akasema, kumbe kama tumezoa na kitu kikubwa kama hichi hapa, hiki kitu ambacho nikiona ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona kwamba hiki kitu ni kidogo, ile nguvu ikaja ndani yake, kwa sababu Elisha alikuwa anajua kwamba nani aliyeko upande wake. Ukishajua nani yuko upande wako, tayari utaenda kushinda vita. Yesu Kristo yuko upande wetu na ndio mshindi wetu, na kila kitu ambacho tunashindana katika ulimwengu huu, yeye ndio anatupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu mpendwa, katika vita ambayo ulionayo, mtambue Yesu kwamba yuko upande wako. Katika Zaburi ile 118 ukiangalia tena mstari wale wa 5, nasema kwamba Bwana upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Ukizidi kusoma mstari wa 7 nasema kwamba nitaona ambao wananichukia wamekwisha kushindwa. Kwa sababu kwa nini naona wameshindwa? Kwa sababu tayari amejua kwamba Mungu upande wake. Kwa Mungu upande wako, usiogope. Usiogope kwamba mwanadamu atafanyeje katika maeneo ambayo unaishi, iwe katika familia, usiogope. Mjue Yesu Kristo, mjue Mungu wako, mtumikie Mungu, usiogope. Ukishajua kwamba Mungu upande wako, mtumikie na kutii na kufuata maagizo yake yote, utaziona baraka za Bwana na ile vita ambayo unapigana nayo utaenda kuishinda. Barikiwe na Bwana. Amen.